Town the baddest ndimu mtumbari babalao. Karibu kwenye 101 recap, na of course kuna mambo mengi sana yana trend kwenye mitandao ya kijamii na inakuwa ni bless. Naamini kwamba umeamka fresh, uko salama safi, na washikaji zetu kutoka Tanga Bagamoyo tuko vizuri, washikaji zetu kutoka Dar es Salaam tuko poa, washikaji zetu kutoka mitaa tofauti, kwa sababu mitaa ndio inatulea, mitaa ndio inatuweka mjini, inakuwa fresh. Shout out kwa mshikaji wangu kutoka maeneo ya Omani, of course anaitwa Hussein Milito Pambakali, nao yuko live muda wote, yani huwa anatufuatilia. So karibu sana. Hivi habari ya mjini, unajua nini kinachoendelea sasa hii? Baada ya Toto Badi Marioo Omari, bana ni msanii wa Bongo Flava, ni mtunzi wa muziki, lakini pia ni mshikaji ambaye yuko very very smart. Bana, habari ya mjini bana, baada ya kutoa ngoma mbili mfululizo wakawa promise mashabiki wakae mkao wa kula kwa ajili ya EP yake of course. Na jana usiku majira kama ya saa 6 kamili hivi EP bana imeachiwa na ilizinduliwa pale Element maeneo ya beach fulani hivi, si unajua. Of course wasanii wengi sana wameenda kusupport na EP ya kimataifa kwa sababu jamaa kama aliweka promise kwa mashabiki kwamba ataachia EP yake na nini na nini, na nimeona EP bana ina ngoma takriban 8 kama si 8 10, mtaniweka sawa, lakini tucheze kwenye engo hii hapo. Baadaye nitakuja kupita kwenye baadhi ya EP, lakini pia nitakupitisha kwenye engo. Karibu kwenye 101 recap. Hii hapa ni 69 au sio bana, kwa washikaji zetu ambao bado huja comment, huja like, huja subscribe au sio bana, bonyeza alama kengele, alafu nakuwa tunakwenda mjini, na hapa ndo mjini penyewe. Of course mimi sina zaidi ya kusema, ukikaa mjini lazima mjanja ujanja ujanja uonao mwingi ili upate kutoboa na maisha mengine pia yanaendelea. Sasa bana, usiku wa jana baada ya zile ahadi na nini na nini tumeona na wasanii ku happen, so tuingie sasa kwenye hiyo albamu yake yenyewe kabisa ambayo Mnyamwezi ameiachia, au sio bana? E bana, hii album kama ina majina mawili au vipi bana? Jina la kwanza kuna MM, kuna MMS, alafu kuna X yenyewe MMC, kuna S, alafu kuna zile herufi za Kirumi yani 1 na 2. Katika albamu hii kuna ngoma zaidi ya 8 na nitazi count hapa au vipi bana? Kuna ngoma ambayo Mombasa ambayo tayari alishaachia official, lakini kuna ngoma ambayo inaitwa Purity ambayo ni track namba 2 amefanya na Bruce Melodie au sio bana? Lakini track namba 3 kuna Document, alafu hiyo ngoma inaitwa iko Document, alafu inaitwa Do Smart. Sijajua sasa, sijaelewa Dua kama hivi Dusma, ya ngoma inaitwa Dusma Fats Levis. Lakini pia kuna ngoma ya tatu inaitwa Ua ambayo amemshirikisha mwanadada fulani hivi anaitwa Sofia, na track inaitwa Nzau. Lakini track ya 4 ni Sugar. Track ya 5 ni yes, Sugar Remix ambayo amefanya Nigeria of course anaitwa Chala. Lakini track ya 6 Watu yuko na D Voice kutoka WCB. Lakini track ya 7 Pombe yuko na Konde Boy Harmonize, na track hiyo nyingine ya 8 of course iko Pombe Remix, I think ni Pombe pia ambayo ni track namba 2 We Love Once Fit Baby Dear Dies au vipi bana? Yes, sasa kama bado hujaisikiliza hii EP ya Marioo Toto Badi, pata time ya kuisikiliza hii EP, maana ni moja kati ya ngoma ambazo ameziachia kidogo, ameleta ule utofauti wa kushirikisha wasanii wa hapa nyumbani. Nadhani kuna Harmonize na D Voice tu peke yake au vipi bana? So wasanii ambao wamepata collabo, yani kutoka nje, yani zile collaboration za nje, outside, we think outside, do you understand what I'm talking about? Yeah. Sasa EP yake bana, kuna baadhi ya wasanii nilikutajia hapo, au sio bana? Kuna mmoja anatokea Congo ambaye anaitwa Baby Dies, au sio bana? Kuna Chala, kuna Chela ambaye anatokea Nigeria, alafu kuna mwingine huyo ambaye anaitwa Yale Ves, ambaye anatokea Ufaransa, nadhani huyo alishaimba tena Diamond. Kuna Bruce Melodie Rwanda yuko na kuna D Voice, lakini pia kuna Sofia Kenya. Yeah man. So utaniambia hapo kwenye section comment Umepata kuisikiliza EP ya Marioo na umeionaje? Mi kiukweli kuna baadhi ya track nimezielewa, lakini track kama alofanya na Harmonize Pombe, mi si ukweli sijafahamu, yani sijaelewa kimeimbwa nini mule ndani. Katika track zote nimesikiliza, lakini hii track na Harmonize naona kama walikuwa wanafanya masiara, yani hawako serious big time. Nawe pia kwa namna yako utatoa comment yako, utaniambia je, kwa hii track ambayo yuko na Harmonize unaionaje? Lakini pia itakuwa time nzuri pia kumjua pia Marioo Totobadi, harakati zake za mziki, ametokea wapi, maisha yake na nini, jina lake halisi au vipi? Inakuwa ni fresh kinoma noma. Marioo ambaye ni jina lake halisi anaitwa Omari Mwanga, ni mwimbaji na mtunzi mtayarishaji wa muziki wa Bongo Flava kutokea Tanzania. Amezaliwa Disemba 31, 1995 na katika wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam. Kazi yake ni safari yake ya muziki. Ni mwanasanaa of course. Katika safari zake za muziki, kabla kuimba au kabla kufanya vyote, alikuwa ni mtunzi na alishaandika kolabo tofauti tofauti kwa wasanii wakubwa, ikiwa kama Mwasiti, wapo Dogo Janja, Banana na Shilole Mchaka Mchaka au vibana, yeah, na vitu vingine vingine kibao. Huyu jamaa tunajua kama ni mwandishi, lakini pia uimbaji yake alianza rasmi baada ya kutoa ngoma yake, na ngoma yake nadhani ngoma ya kwanza ni Daku Gumu, na kama kutakuwa Daku Gumu ndo ilimpa mafanikio makubwa kabisa. Na ukiona ana tattoo fulani hivi kajichora, umenielewa, amemchora Aba Process, lakini pia amejichora na yeye, lakini amechora hiyo albamu yake au hiyo ngoma ya Daku Gumu, na imekuwa kama kumbukumbu au kumbukizi zake katika lifestyle ya muziki. Unajua zile katika maisha watu wanapitia vitu vingi sana, so imekuwa ni bless. Kwa hiyo katika harakati zake za muziki na tumeona na katika ngoma ambazo pia zimempa mafanikio makubwa sana hapa Tanzania na nje ya Tanzania, of course Inatosha, Raha, Chibonge au sio bana, ya Uchungu, Mia Mo na mengine mengi kibao. Tunafahamu kwamba ni baba Amara sasa hivi au vipi bana na maisha yake, lakini big time big story kwamba Marioo baada ya kupromise kwa muda mrefu ataachia EP, na for this time around ameachia EP yake na EP imeenda, of course baadhi ya ngoma tumezisikiliza, imekuwa poa sana. So kwako utatoa comment, utadondosha comment yako kupitia 101 recap, what's going on na vipi umeisikilizaje hiyo EP yake na imekuwaje, imekuwa surprise sana. Lakini pia kuna wasanii wengine wanashindwa kuweka, yani ku keep promise kwa mashabiki. Marioo amekuwa na consistency ya kuweka promise kwa mashabiki na pia akatekeleza. Maana unaweza uka keep promise lakini pia usitekeleze ile promise yako. Yo man. Sasa washikaji zetu kama uko Mwanza, asante, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel ya 669 Media, au sio bana? Like, comment, bonyeza alama ya kengele. Najua kama washikaji zetu wengine wako Arusha, washikaji zetu wengine wako Mbeya, washikaji zetu wengine wako Dar es Salaam na nje ya mipaka ya Tanzania, au sio bana, popote, kwa sababu tuko live. Hii hapa ni 69 Media, au sio bana, tuko live. Mimi naitwa Ching the Baddest, ndimu mtumbadi babalao. Asante kwa washikaji zetu ambao wanangu wa faida ambao wa Dar es Salaam, wazee mchaka mchaka tupoi kukukicha tu, watu wanaangalia wapi tunatafuta content, wapi tunatoboa na vipi tunaenda, vipi tunatengeneza msosi na maisha yanaendelea, inakuwa ni vizuri kabisa. So kama una comment, una like, inakuwa ni fresh. Nikukumbushe pia unaweza ukatufuatilia kwenye account yangu ya Instagram. Yeah, kwenye account ya Instagram ya kwangu mimi unaweza ukaandika jina la Ching Wiz, umeelewa, ukanifollow pale, ikawa ni unyama zaidi. Lakini pia Facebook andika Wiz Ching, na TikTok utatupata kwa jina la Awote, unanipata kwa jina la Awowo, Awote tena. So Instagram 69 Media TZ, Facebook andika 69 Media TZ, na YouTube channel wakati una search hapo kwenye kuperuzi peruzi kwako andika 69 Media Pro, inakuwa ni live ama ni nini. Washikaji zetu wanaotafuta kwa muda mrefu, afu sisi hatuwatafuta nini, na tuna shida nao kwa sababu wao wenyewe wana shida na sisi, au vipi? Big time. Asante sana mwanangu Tio Talsina, asante sana mwanangu Hussein Milito Pambakali, asante mwanangu Lau, asante na wanangu wote ambao tayari tuko live na maisha. Mimi naitwa Ching the Baddest, ndimu mtumbadi babalao. Tukutane tena wakati mwingine. Hii hapa ni 101 Recap. Ai pu pu pu.